Harmonize ametangaza kuachia albamu yake mpya mwaka huu mwezi huu wa tano siku ya tarehe 20. Sasa ameandika hii kupitia page yake ya Instagram, ameandika tu new album this May. Hapa ameweka 20 alafu ameweka pia emoji ya tembo. So tarehe 20 kwa tafsiri hiyo ni siku ambayo Harmonize anatangaza kutoa albamu yake mpya baada ya High School, albamu ya pili ambayo ilitoka mwaka jana mwishoni. So kwa tafsiri hii ni kwamba hii itakuwa ni albamu yake ya tatu tangu aingie kwenye muziki rasmi. Harmonize anatangaza kutoa albamu wakati ambapo tunafahamu weekend hii ametrend sana huko nchini Kenya na Tanzania kwa kile ambacho kimetokea, kwenda polisi kutoa maelezo kuhusiana na malalamiko ya kukwepa shows ambazo ilidaiwa amelipwa na yeye kutokuhudhuria. Ila mwisho wa siku baada ya kuachiwa na polisi akaja kufanya interview, akazungumza yale ambayo yalitokea, akisema kwamba kuna watu walichukua hela na mwisho wa siku akawa anatumia jina lake kwamba atakwenda kutumbuiza, kumbe sio. Na watu hao miongoni mwao ni Eric Omondi ambaye alimtaja kabisa. Na baada ya hapo tuliona kama ulitembelea kwenye page ya Instagram ya Harmonize, alimunfollow Eric Omondi kabla ya kuja kuombwa msamaha, kwa sababu kuna video ambayo waliiweka na hiyo story umeshawekewa hapa SNS wakiwa kwenye ndege na nini kuelekea Mombasa ambako amefanya show usiku wa jana kuamkia leo, na Eric Omondi akawa anamuomba msamaha Harmonize na kuomba msamaha pia mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine pia waliingia katika unajua tena kujiuliza nini kimetokea, kwa nini pengine Harmonize anafanya vitu kama hivi. Kumbe issue ilikuwa ni Eric Omondi ambaye mwenyewe ameamua kukiri ama kuomba radhi, au sio? So ndo hivyo, mwezi huu wa tano tarehe 20 Harmonize anatangaza kutoa albamu yake hii mpya ambayo bado hajaweka wazi jina itaitwaje na mambo mengine kama hayo. Tusubiri tuone hicho ambacho amekiahidi kwa mashabiki zake, kwa sababu unajua tena swala la album sio jambo dogo. Na kama atafanikiwa basi atakuwa ameweza kutoa album nyingi ama zilizofuatana kwa muda mfupi sana. Imagine ilianza Afro East ambayo haikukaa muda mrefu, baada ya hapo akaja kutoa High School ambayo nayo haina hata mwaka. Sasa hivi tena anatangaza kutoa album nyingine Mei 5. Kwa hiyo ni burudani back to back kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia siku zote, na sio tu album. Ufahamu kwamba Harmonize amekuwa akitoa kazi mara nyingi sana, yani huwa hawapi gap kubwa sana mashabiki zake. Kama sio kazi yake basi utakuta kashirikishwa na msanii na ndo hivyo. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kaacha kumsikia Harmonize kwenye miziki mipya ama ngoma mpya ambazo zinatoka. Tusubiri tuone album itakuwaje na mengine. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe usubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.